Naam, ni taarifa yake Angel Matayo na sio Makrina Soverwa. Na moja kwa moja hivi sasa tuweze kuangazia taarifa kuhusiana na bunge ambalo linatarajiwa kuanza siku ya Jumanne. Naam, Juliet Robert, bunge linatarajiwa kuanza siku ya Jumanne. Kukosekana kwa baadhi ya wabunge machachari, tunaweza kusema hivyo, David Kafulila, bila kuwasahau akina Felix Mkosamali, kutaathiri bunge la sasa hivi?
Hatuwezi kusema kwamba litaathiri ama haitoathiri, kwa sababu pengine labda wananchi katika maeneo yao ndio waliamua kupeleka mwingine na si wao, lakini naona ni bunge ambalo ni bunge la bajeti tunaofahamu, ndio bunge ambalo linaenda kupanga fedha kwa mwaka unaokuja wa 2016 2017. Kwa hiyo wengi tunaangalia hapo, kipi kitapunguzwa, kipi kitapanda bei, maisha yatakuwaje, ikiwa sasa tuko katika awamu ya tano ya hapa kazi tu.
Najua bibi yangu kule kijijini atakuwa anasubiri, je, bei ya mafuta itapunguzwa ama itapanda mafuta ya taa?
Na wengine wale wanywaji.
Hatari.
Tujiunge na Asia Gamba ambaye amezunguka mtaani kupata maoni ya wananchi kuhusiana na bunge hili ambalo tunatarajia litaanza hivi mapema.
Bunge linatarajiwa kuanza hivi karibuni, ambapo kesho ndipo vikao rasmi vya bunge vinaanza kukaa huko mjini Dodoma. Lakini Mlimani TV imefika kwa baadhi ya wananchi kuangalia mitazamo na maoni yao juu ya bunge ambalo linatarajiwa kuanza. Vijembe na kashfa za hapa na pale ni moja ya sehemu vinavyotokea katika bunge la Tanzania. Lakini je, wao wana mtazamo gani kuhusiana na bunge hili ambalo linatarajiwa kuanza?
Mtazamo wangu mimi katika bunge, yani ninachoona ni kwamba bunge ni muhimili wa taifa, kwamba hatupendi tuone yani bunge yani kuna vijembe na watu wanavunja heshima ndani ya bunge na watu wanaleta masiara katika bunge. Tunapenda tupate zile data muhimu za bunge. Tunapenda bunge yani litunyoshe, sio bunge la kucharuana, si mambo ya vijembe nini, inakuwa haina maana, yani hatuoni maana.
Nataka tuone mambo muhimu, mabadiliko sasa tunataka tuyaone. Na sio kama kila siku wabunge wanaingia wanagombana, mada haziishi, hatuelewi nini ambacho tunaendelea. Cha msingi waingie bungeni kweli, wafanye mambo ya maana, maendeleo yaonekane. Watu wanategemea sisi na sisi hapa tunategemea wao.
Mtazamo wangu kuhusiana na bunge linaloanza, sitegemei mabadiliko yoyote, kwa sababu bunge kama ilivyo, wabunge wengi ni wa chama tawala na waendi pale kutatua na kuelekeza matatizo ya wananchi, wanaenda pale kutetea sera za vyama vyao. Kwa hiyo kama mimi mwananchi wa chini, sitegemei kwamba bunge litanisaidia chochote. Sitegemei mabadiliko yote ya bunge lililopita na bunge lililopita. Tena naona afadhali bunge lililopita, spika wa bunge Anna Makinda alikuwa na demokrasia zaidi kuliko spika wa bunge aliyopo sasa, ndugu Job Ndugai.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizua gumzo kubwa mara baada ya vikao vya bunge kurushwa live katika televisheni ya taifa, yani TBC. Wengi wamelalamikia sana kuhusiana na hili, kwani wanaonekana kwamba ni moja ya kunyimwa haki ya msingi kwa mwananchi. Hili nalo limeibuka ndani ya mitazamo hii ya wananchi.
Napenda kwanza lionyeshwe live, wananchi wote waone nini kinachozungumziwa pale. Pili, masuala ya kuvunja sijui kikao nini sijui kana kwamba wanaahirisha kwa muda mwingine tena, ile haileti maana, kwa sababu pale walipo watataka wachukue posho, wachukue posho kwa ajili ya kula kula, afu zile posho zenyewe ni kubwa, pia zipunguzwe hata hizo posho zenyewe. Rais tumeona hapa mshahara wake kajipunguzia mwenyewe.
Mtizamo wangu kwamba wamenyimwa haki. Haki tulionyimwa ni ya kutokurusha hewani tuone wabunge wetu wanajadili nini kule. Bunge lililopita tulikuwa tunaona wanavyofanya, wanavyojaribu kufuatilia mikataba, na wananchi wakajua kwamba serikali iliyopo madarakani inaibiwa. Lakini kama wanatuondolea, ina maana ukiondoa ile la kurusha live, ina maana unamnyima haki Mtanzania. Unamnyima kivipi? Ni kwamba unapokwenda kuedit, unaweza ukaedit ukaondoa yale yote ambao wanalalamika wananchi au wabunge wetu, ukaweka mazuri ya serikali tu, mengine ukayafutilia mbali. Lakini unaporusha live, ina maana pale pale kila mtu anaona nini kinachoendelea.
Hayo ni baadhi ya maoni na mitazamo ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam Kuhusiana na bunge ambalo linatarajiwa kuanza vikao vyake hivi karibuni huko mjini Dodoma. Nini kitajiri ndani ya bunge hili ambalo kwa hivi sasa kuna idadi kubwa ya wabunge ambao wanatokea vyama vya upinzani? Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.